Ona wana swali kwa Bibi Zuchu. Hii ndo nadhani ndo show yako ya kwanza kwenye uwanja wa mpira.
No, sio show yangu ya kwanza kwenye audience ya wa mpira ya.
Nishaimba Amani ya watu wa mpira, lakini kwenye uwanja
Ya
Kwenye uwanja
nishaimba.
watu wa mpira.
nishaimba.
Tulimshuhudia Diamond kwenye show iliyopita, ilikuwa akatupa kitu cha tofauti ambacho kila mtu alikipenda. Je, kwako kuna kitu gani ambacho unaweza kutuahidi, labda kutudokeza, labda zile mbio zilizokuwa anazifanya Diamond na unaweza tukaziona?
Mi nasema hivi, kila mtu ana utofauti wake kwenye sanaa yake. Bosi wangu mimi ni kama role model wangu, lakini niseme hivi, kusema nirudie cha kwake haitokuwa sawa, lakini naomba tu watu wafike mapema pale, sawa, ili mtu apate siti yake. Kama ni level seat hivyo wanakaga level seat tu. Okay, level seat zijae and I promise you hakuna ambaye atajuta. I promise you.
Au nitakuuliza kwamba atakuja na helikopta?
Sasa nikija nao nitakuwa nimeiga jamani.
Au aliigwi kitu surprise.
Yaani that is a surprise. Lakini nitahakikisha kila mtu anatoka pale asema yes, tuliburudika.
Pia hapo hapo tunataka tujue labda ni shabiki wa Simba ama ni wa timu nyingine.
Niwaambie au niache? Now that nimekodiwa na Simba, man. Kwa siku hiyo nitakuwa nashabikia Simba. I'm in red all, yani hata hiyo siku kwa kweli.
Kwa siku hiyo ina maana
Wanawake hawana dini katika mpira.
Unajua nimegundua hiko kitu baada ya Haji Manara kuoa. Mke wako alikuwa Yanga, lakini baada ya kuoa ilibidi abadilishe dini. Na wewe tunafuata upepo. Mimi sasa hivi client wangu ni Simba. Kwa hapa leo namwakilisha Simba na siku hiyo pia nitamwakilisha Simba.
kwenye ushabiki,
Sawa. Abe?
ushabiki yani
Ushabi? Kwa siku hiyo nitaishangilia Simba, yes. Of course ndio timu ya Tanzania siku hiyo.
Ngoja nikwambie, subiri, subiri. Huyu amesoma na mke wangu darasa moja.
Yeah.
Huyu ni Simba, sema anaona tabu kusema kwa sababu siku nyingine isije mke wangu yule kwa Yanga. Huyu ni Simba, asitaki kuzuga. Swali lingine.
Asante.
Kuna swali kwa Zuchu?
labda kama hamna mwingine.
Au unataka kidogo apige akapela?
Kaka pale alinyoosha mkono.
Ah, okay.
Nimesema mpira na muziki unashabihiana kwa namna moja ama nyingine, na umejipambanua kwamba ni mshabiki wa Simba kama alivyosema Manara. Kuna mchezaji yote unamfuatilia, unampenda, unatamani ku
Nisikudanganye, mimi Aishi Manula ndo favorite wangu siku hiyo.
Yes.
Manula ndo favorite wangu. Sijui kwa nini ni kipa lakini ndo favorite wangu.
Ngoja nikwambie, unajua juzi niliandika mahali kuhusu Aishi Manula. Aishi Manula ni mchezaji ambaye katika wachezaji wa Tanzania akikosea anashambuliwa sana na sisi na watu wengi. Unajua kwa nini? Kwa sababu Aishi Manula ni best goalkeeper kwanza. Na pili, na nililoandika, nimeandika hivi kwenye Instagram. Aishi Manula ni wale wanaume ambao waliojaliwa kuwa na mvuto. Yaani kwa hiyo katika asilimia 99 ya wasichana wa Tanzania ukiwauliza mchezaji gani wa mpira wanampenda watakutajia Aishi Manula. Sasa hiyo ndio sisi baadhi ya wanaume tunaionea donge.
Jamani.
Walai mimi nimechunguza, wewe chunguzeni tutaona wengi wanaona nini wale, kwa nini apendwe Aishi Manula? Zuchu kasema yeye favorite wake. Sio anampenda. Maana mwili tofauti ya favorite wake. Kasema Aishi Manula, Zuchu kamzimia Aishi Manula. Na kimzimia si binadamu vile vile. Haya. Jamani mimi nina yangu machache. Tume reduce viingilio kutoka shilingi 5,000 mzunguko tunafanya shilingi 3,000 kwenye mechi ya finali,
Nice.
na 10,000 VIP B na C, 20,000 VIP A. Pamoja na burudani ya Bi Zuchu kutakuwa na THT kwa ile parade yao kama walioifanya siku ile, lakini pia tutatoa zawadi kwa bingwa wa mashindano haya, ataondoka na kitita cha pesa taslimu milioni 15 pamoja na kombe na medali za dhahabu. Mshindi wa pili atapata medali za silver, mshindi wa tatu bronze kwa maana ya shaba. Kila mechi tunatoa zawadi ya man of the match ambaye anapata 500,000. Tulitoa juzi kwa Rally Bwalya, na leo pia kwenye mechi ya Mazembe na Al Hilal kutakuwa na zawadi hiyo. Lakini Jumapili pamoja na zawadi hiyo kutakuwa na zawadi ya goalkeeper bora wa mashindano atakayepata tuzo na shilingi milioni 1. Kutakuwa na zawadi ya mfungaji bora wa mashindano atakayepata tuzo na zawadi ya shilingi milioni 1, Na kutakuwa na zawadi ya man of the tournament, mchezaji bora wa mashindano atakayepata tuzo na zawadi ya shilingi milioni 2. Kwa hiyo pamoja na hayo na zawadi hizo na shughuli hizo, burudani hiyo, mambo akitujalia tutafanya after party, si ndio?
Inshallah, inshallah.
Vijana hao masoko wameandaa after party. Mimi si mimi mgeni pale, nimeambiwa mimi sheikh. Kwa hiyo kutakuwa na after party naambiwa kidimbwi. Tunajaribu kuona kama client wetu naye Jumapili tutakuwa naye pale, tutasema kesho, lakini pia kesho kupitia social, kupitia account zetu tutatangaza mgeni rasmi kwenye mchezo huo wa siku ya Jumapili. Hope yetu ni kwamba kila Mtanzania aliyepo Dar es Salaam na mikoa ya jirani atakata tiketi mapema. Leo roadshow itaendelea leo na kesho, tickets zitakuwa zinauzwa kila mahali. Vituo vyetu mnavifahamu vinavyouzia tickets. Tunaamini ukichelewa ukataka kukata tickets siku ya Jumapili, tutatafuta muhali na watu. Hakuna mtu asiyetaka kuona Simba na Mazembe. Hakuna mtu asiyetaka kuona show kubwa ya Zuchu siku hiyo. Maana tumepiga ndege wawili kwa jiwe moja. Yaani kila mtu wa mpira watu wengi wa mpira shehe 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 vipi? Watu wengi wa mpira wanapenda mpira na kuna watu wanapenda mziki. Hawa tumewachanganya. Burudani ya pamoja itakayoambatana na show kubwa ya Zuchu na football kabambe ya Simba. Juzi tumeshinda, watu wana hamu ya kuona timu yao, wana hamu ya kuona Sukari. Na kwa mara ya kwanza watu wengi walikuwa hawajui kama mimi msanii nitaimba na Zuchu.
Kwa kweli.
Yaani muone kama mimi napiga miguu yote, nitaimba kabisa nyimbo. Yaani mimi nitaimba mwenyewe, yaani naimba. Kwa hiyo mi yetu ndo hayo. Kama kuna maswali kuhusu Simba, kuhusu Njoo, tuna jambo tumesahau? Zuchu
Hapana, mimi nasema tu afike. Fike mapema na mjifunze style ya sukari jamani. Uwanja mzima siku hiyo naamini uwanja mzima na mimi tunalamba siku hiyo.
ile ta ta webo lazima ulambe.
Yeah, that's it. Iko tu.
Habari, asanteni sana wanahabari, shukran sana guys. Hope Rabi mnaendelea vizuri na utaratibu wetu wa kuhakikisha waandishi wanapata kadi zao mapema kuja kwenye mechi na kupata nafasi ya kuripoti bila bughudha yoyote, kwa sababu wamefanya kazi kubwa sana. Bila nyinyi asingejua mtu Simba Super Cup. Safari hii nitawaandalia na mimi after party yangu, mimi na waandishi tu na timu ya waandishi wote. Nafikiria kabla ya mechi ya Dodoma nikutane na wanahabari wote ambao wameripoti, tukae tule, tucheke, jioni tuzungumze,